Ngoma inaanza dogo mmoja Black akiwa anafuta kiatu cha mzungu. Ilikuwa ni Texas mwaka 1939. Dogo anaitwa Bernard, anapenda sana kufanya hii kazi kwa sababu maeneo haya hapa hivi huwa anakutana na watu ambao wanaongelea kuhusiana na masuala ya benki, na yeye anaamini ipo siku moja atamiliki benki yake. Mara nyingi akishasikiliza maongezi ya watu huwa anaandika katika notebook yake. Okay, leo mida ya usiku dogo yuko hapa anamwambia baba kuhusiana na ndoto yake, lakini baba anamkatisha tamaa na kumwambia kuwa ni ngumu kwa watu weusi kumiliki jengo kama benki. Lakini dogo anamwambia baba kuwa akitoka nje ya Texas maybe anaweza akafanikiwa. Na then movie inatuleta miaka kadhaa mbele. Leo Bernard ameshakuwa mkubwa na ametoka nje ya Texas ili kuja kukamilisha ndoto zake. Ameamua kuja Los Angeles ikiwa ni mwaka 1954. Bernard ana familia sasa, yani mke na mtoto. Wamekuja hapa kwa ndugu yao kuomba hifadhi kabla hawajapata pa kujishikiza. Na leo siku wakiwa hapa wanapata dina, Bernard aliwaambia kuwa yeye ni agent wa nyumba za kupangisha na alikuwa pia na ndoto ya kumiliki nyumba hapa LA. Wengi wao waliamini kuwa ni kitu ambacho kisingewezekana kabisa kwa sababu watu weusi hawaruhusiwi kumiliki biashara za watu weupe. Okay, katika siku iliyofuata Bernard kabla hajaenda kwenye mishe zake alimleta huyu dogo hadi hapa. Huyu ni yule dogo ambaye wamemkuta pale ambapo wamefikia. Maeneo haya hapa hivi alikuwa amekuja kwenye mishe zake na huyu hapa ni mshikaji wake anaitwa Matt. Then tunafikishwa hadi maeneo haya hapa hivi Bernard yupo anazungukia mazingira haya. Si unajua tena madalali. Alizunguka mtaa kwa mtaa na kuongea na baadhi ya wahusika na aligundua kuwa sehemu wanapoishi watu weusi kuna msongamano sana, lakini sehemu ambapo wanaishi watu weupe maeneo mengi yalikuwa yapo wazi. Na katika hesabu zake Bernard akajua kuwa atakuwa na pesa nyingi ya kuweza kutosha kununua nyumba, lakini hatobaki na pesa ya kuweza kuirekebisha hiyo nyumba. Mke wake akamshauri kuwa watafute mwekezaji ambaye atawekeza katika nyumba ambayo wameinunua. Okay, wakaja hadi maeneo haya hapa hivi wakakutana na mshikaji anaitwa Joe, lakini huyu mshikaji alikuwa na mautani mengi kinoma, ni kitu ambacho kilimvunja moyo Bernard. Kwa sababu hiyo Bernard hakuweza kuongelea hata kilichokuwa kimemleta hapa. Kwa kuwa Bernard hakupenda kushirikiana na huyu mshikaji, akamchukua mke wake moja kwa moja hadi kwenye gari. Wakaplani kuwa ni bora akutane na mwenye nyumba ili wamuombe wapunguziwe bei. Mzee alikuwa anauza nyumba yake kwa dola 40,000, lakini kwa kuwa nyumba ilikuwa inahitaji marekebisho, Bernard akamwomba ampunguzie kwa dola 30,000, lakini huyu mzee alikataa kabisa. Wakiwa wanaendelea kubageni kwa pembeni, Bernard aliona kalenda ambayo ilimaanisha kuwa huyu mzee ana partnership na hii benki ya Mid City, na kichwani mwake akawa amepata idea. Alipotoka pale moja kwa moja akaja hadi benki. Humu ndani ya benki walikuwa wanaingia watu weupe tu, kiasi kwamba alipoingia Bernard watu wote walikuwa wakimshangaa. Akaja hadi kwa sekretari na akamwomba kuwa akutane na meneja, lakini kwa kuwa watu weusi walikuwa hawana haki hapa, basi ikawa vigumu kukutana na meneja. Haikuishia pale, Bernard akaja nje mlangoni kumsubiria meneja. Alisubiri hapa nje hadi muda ambao meneja alitoka na akamwomba kuwa amsaidie kupata mkopo katika benki yake. Pamoja na kuwa Bernard alitumia jina la tajiri mkubwa hapa mjini, lakini wapi, meneja aligoma kumpa mkopo kabisa. Okay, mida ya usiku Bernard akiwa nyumbani simu ikaita. Alikuwa ni huyu tajiri anaitwa Baka. Baka alimhakikishia Bernard kuwa atampatia mkopo, na kweli bwana Bernard mambo yake akaenda vizuri, akafanikiwa kupata mkopo na kununua nyumba ya Mr. Baka. Okay, leo akiwa hapa ameanza kufanya marekebisho katika hili jengo. Alikuja huyu bibi, alihitaji kumfahamu Bernard ni nani hapa kwenye hili jengo. Bernard alisema kuwa hili ni jengo lake kwa sasa kwa sababu ameshauziwa. Huyu bibi alikasirika kinoma, yani akimwambia Bernard kuwa hili jengo haliwezi kumilikiwa na mtu mweusi. Akapita katikati yao akiingia zake ndani. Maeneo haya hapa hivi ubaguzi ni mwingi kinoma yani. Mida baadaye wakiwa wanaendelea na marekebisho, alikuja jamaa fulani mweupe anaitwa Matt na akamwambia kuwa yuko tayari kufanya kazi chini yake. Kwa mara ya kwanza Bernard alishangaa mtu mweupe anamsaidia yeye kufanya kazi. Okay, siku zikazidi kwenda. Leo asubuhi huyu bibi hapa anahama hapa nyumbani, hataki kabisa nyumba anayoishi imilikiwe na mtu mweusi. Kwa bahati nzuri siku hiyo hiyo akawa amepata mteja mtu mweusi na kumpangisha nyumba hiyo. Mida ya baadaye akaja Mr. Baka akampongeza sana Bernard kwa kuwa ana uwezo wa kuona thamani ya kitu hata kikiwa kibaya, na wakakubaliana kuwa faida itakayopatikana watagawana asilimia 50 kwa 50. Wakarekebisha nyumba nyingi kadri wawezavyo kwa sababu share yao ni kubwa sasa. Maisha ya Bernard yalibadilika mno na akafanikiwa kuihamisha familia yake hadi kwenye nyumba nzuri. Okay, baada ya miezi michache mbele, leo mke wa Baka alishangaa mume wake amelala kwa muda mrefu. Alipokuja kumwamsha aligundua kuwa mume wake ameshavuta, yani Mr. Baka ameshafariki hivyo. Kwa kuwa Mr. Baka alikuwa na share pamoja na Bernard, Mrs. Baka alikuja na kutaka kununua nusu ya mali za Bernard kwa bei ya chini kabisa, kitu ambacho Bernard hakuridhika nacho kabisa. Lakini Mrs. Baka alimhakikishia Bernard kuwa wakienda mahakamani hatopata hata shilingi 100. Alipotoka pale, Bernard akaja hadi benki. Alihitaji kukutana na meneja ili amsaidie katika jambo hili, lakini meneja kwa mbali tu alimkataa, hakutaka kukutana naye kabisa. Sasa Bernard akiwa anatoka nje ya hili jengo akakutana na hili bango, akagundua kuwa katika hili jengo moja kubwa kuna benki zaidi ya 4 zipo hapa. Akilini mwake ikawa imekuja idea kuna Jambo afanye. Moja kwa moja Bernard akaja hadi kwa Joe akamwonyesha picha ya jengo kubwa hapa mjini na akamwambia kuwa anataka wachange pesa ili wanunue hili jengo. Bernard akaanza kumpa plani. Unajua ipo hivi, sasa hivi pale benki ni ngumu kwa mtu mweusi kupata mkopo. Basi kwa kuwa ipo hivyo, sisi tunahitajika kulinunua lile jengo ili kwa siku za baadaye tukihitaji kupata mkopo kwa ajili ya kufanya mambo yetu mengine, nina uhakika hawatutunyima na sisi tutaweza kuendesha biashara zetu hapa mjini. Wakadiscuss pale na wakakubaliana kuwa wanahitaji kupata frontman ambaye lazima awe mtu mweupe kwa kuwa rangi ya ngozi zao itawafanya wao wapate ugumu kununua hili eneo. Okay, moja kwa moja wakaja hadi kwa mshikaji wao wa kuitwa Mati, wakaanza kumpatia plani na walimchagua Mati kwa sababu ndio mtu pekee mweupe ambaye wanaweza kumwamini. Lakini Mati aliwaambia kuwa hafahamu chochote kuhusiana na benki. Wakamwahidi pesa nzuri na Mati akakubali kuingia kwenye dili, lakini lazima wampe mafunzo kuhusiana na benki. Joe akamwambia kuwa wakutane katika kiwanja cha golf katika siku inayofuata. Okay, katika siku iliyofuata asubuhi na mapema wako hapa, wanataka kumfundisha kucheza huu mchezo wa golfu kwa sababu matajiri wengi huwa wanapenda kucheza sana huu mchezo. Kwa hiyo Mati atajifunza kucheza golfu kwa mwezi mzima. Basi ikawa kama hivyo, mafunzo yakaanza. Na siku nyingine Mati alikuwa anaingia darasani kufundishwa hesabu na Bernard kuhakikisha kuwa Mati anaimeza aljebra na anakuwa smart. Baada ya mafunzo ya muda mrefu, Mati akaanza kuiva bwana. Kwenye golfu yuko vizuri na kwenye aljebra yupo vizuri pia. Siku zikazidi kwenda, leo sasa Mati ndo anaingia kazini rasmi. Aliletwa hadi maeneo haya hapa hivi na gari. Wakati huo Joe ndo anajifanya ndio msaidizi wake. Akaingia hapa na kukutana na yule tajiri ambaye anamiliki ile benki. Tayari biashara ya maelewano kuanza. Wakati huo Bernard na Joe wako kwa mbali wanamwangalia Matt. Okay, na katika siku iliyofuata leo tena akaletwa hadi hapa benki kabisa. Leo akawa anapigwa maswali ya aljebra hapa pasipo kufahamu kuwa dogo yupo vizuri mno. Kila swali alilokuwa akiulizwa dogo alikuwa anajibu vizuri tu, ikionyesha kuwa yeye ni genius. Ma confidence mengi, si unajua tena bwana. Kweli bwana, mambo yakaenda kama walivyopanga, wakafanikiwa kuinunua hii benki kwa dola 1,560,000. Wakafurahia mno, cheers nyingi, si unajua tena. Kwa hiyo kwa sasa hapa LA hii ndio benki kubwa inayomilikiwa na watu weusi, ijapokuwa frontman anayejulikana ni huyu mweupe. Siku zikazidi kwenda, siku hizi Bernard na Joe wakija hapa benki wanapita moja kwa moja, wakawa hawana haja tena ya kupita kwa manager wala kwa secretary. Okay, siku zikazidi kwenda, wakazidi kununua majengo mengi hapa mjini na wakafanikiwa kumiliki eneo kubwa hapa mjini. Miaka ikazidi kwenda, mwaka 1963 Bernard akaenda Texas kumsalimia mzee wake. Mzee alimpongeza sana Bernard kwa mafanikio aliyoyapata LA. Na katika siku iliyofuata Bernard alimchukua kijana wake kwenda kutembea mtaani kuona mazingira. Wakaja hadi kwenye benki moja kubwa inaitwa Mainland Bank. Wakiwa hapa walimuona chali mmoja mdogo Black ambaye alikuwa akifuta viatu vya watu weupe tu. Bernard moyo wake ulimuuma sana na akataka kuimiliki hii benki pia. Akaja hadi kwa Joe na kumwelekeza kuhusiana na lengo lake, lakini Joe alikataa akiamini kuwa Texas kuna ubaguzi mwingi mno, akiamini kuwa itakuwa ngumu kwa wao kufanikiwa. Lakini baadaye baada ya kushawishiana sana, Joe akakubali. Wakamfuata tena Matt na kumwomba waingie naye kwenye dili tena. Wakamchukua mwanasheria wakaja hadi benki ili kukutana kuzungumza. Baada ya maongezi marefu wakakubaliana na kisha wakaanza kuandikishana na biashara ikawa imefanikiwa kama hivyo. Bernard akaanza kuwapitia watu weusi na kuambia kuhusiana na swala la kuchukua mkopo katika benki iliyopo karibu yao. Na kweli bwana, watu wengi walichukua mikopo na kuanza kufanyia marekebisho ofisi zao. Kwenye hii benki ndani ya wiki moja tu wamesharuhusu mikopo mingi mno, kiasi kwamba huyu mshikaji akaanza kumtilia Matt mashaka, kiasi kwamba akaanza kumfuatilia Matt kwa ukaribu mno ili kujua anafanya kazi na akina nani. Wakati huo huko nyumbani Matt kademu kake kanamwambia kuwa ahakikishe na yeye anamiliki benki yake peke yake, sio kuwafanyia kazi watu weusi tu. Matt akamwambia kuwa atafikiria kuhusiana na hilo swala. Kiufupi huyu demu naye anawachukia watu weusi na yeye ni mbaguzi. Katika siku iliyofuata leo akiwa anaweka mipango yao sawa, walisikia mlango ukiwa unagongwa. Bernard alipokwenda kufungua mlango alikuwa ni Florence, yule mshikaji ambaye alikuwa akimfuatilia Matt, akihitaji kujua haswa ni nani mmiliki wa benki yake. Lakini leo anagundua kuwa mmiliki wa benki yake ni Joe pamoja na Bernard. Akawaambia kuwa ndani ya mwezi mmoja kutokea sasa kutakuwa na ukaguzi katika Mainland Bank, na endapo watakutwa na ripoti zisizotambulika watakuwa kwenye hatari na wanafanya mikopo isiyo salama. Baada ya pale Florence akasepa zake. Matt akatoa idea kuwa wanunue benki nyingine na wahamishie matatizo yote katika hiyo benki ili wao wawe salama. Kweli bwana, wakaja hadi kwenye benki moja hivi inaitwa First National Bank of Marine. Wakadiskasi namna ambavyo watainunua hii benki na kuhamisha matatizo yote kutoka Mainland Bank hadi kuja kwenye hii benki. Na pia isitoshe kwenye hii benki Matt alitaka awe ndio mmiliki mkuu, lakini Bernard na Joe walianza kupata wasiwasi na huyu dogo. Lakini fresh tu Joe na Bernard wakakubali kuinunua hii benki na Matt ndo akawa CEO wa hii benki hapa hivi. Sasa kosa ambalo lilifanyika, huyu dogo Matt alikuja kusaini mikopo mingi ambayo pia hakuipitia bila ya kujua kuwa ndio anaingia hatiani hivyo. Na baada ya mwezi mmoja kupita, kuna ukaguzi ukawa unakuja kufanyika hapa leo. Ukicheki dogo anajua kidogo sana kuhusiana na benki. Bernard ikabidi avae nguo za kujifanya mfanya usafi ili aweze kumsaidia dogo. Dogo alipigwa maswali mengi na huyu mpelelezi.
Mpelelezi kiasi kwamba akashindwa hata kuyajibu, na mwishoni akaamua kuambia ukweli Bernard na Joe. Alisaini kwenye karatasi ambayo hakuiangalia, lakini pia alienda kusaini mbele ya mwanasheria wa Florence ambaye ni adui wao mkubwa kwa sasa. Na hadi hapo hii benki ikawa imeingia hatiani kwa uzembe wa Matt, na hii benki ya Maryland ikawa imefungwa kwa uchunguzi zaidi, na Matt akaitwa kwa mpelelezi ili kueleza ukweli, na kama asingesema ukweli angepelekwa jela, kwamba yeye ndio mmiliki wa Maryland Bank au kuna watu wengine nyuma. Basi ikambidi Matt aseme ukweli kuwa yeye sio mmiliki na mmiliki ni Joe pamoja na Bernard. Okay, mida usiku hivi tunaona Matt akiwa anapiga simu. Kabla hatujajua hata imepigwa kwenda kwa nani, tunaletwa hadi mahakamani. Tunamwona Bernard ameitwa na yuko mahakamani. Pamoja na kuwa Bernard aliulizwa masuala ya benki, yeye alisimama na kujibu masuala mengine tofauti kabisa. Bernard aliongelea kuhusiana na unaoendelea hapa Texas, kitu ambacho kiliwapa hawa majaji hasira na kuamua Bernard na Joe wafungwe. Okay, na miaka michache mbele wakatoka wote gerezani, na leo hapa Bernard ndio anatoka gerezani, amekuja kuchukuliwa, na walikuwa na furaha mno kama vile hakuna kilichotokea. Na hapa tunapata kufahamu kuwa ile siku ambayo Matt alipiga simu usiku, alimpigia Bernard na alimwambia kuwa aseme ukweli katika zile mali ambazo zinajulikana tu. So Joe na Bernard wana mali nyingi ambazo serikali haizitambui hizo, na kinachofuata ni kwenda kuendelea kupiga pesa tu. Na hapo ndio inakuwa mwisho wa hii movie ya kuitwa movie ya mwaka 2020. Kwenye comment section niambie kwa unaangalia hii recap ukiwa wapi, lakini pia hakikisha umesubscribe na umeturn on notification bell.